MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Naam, karibu tena kwenye meza huru ya MGN. Leo twende kumwangazia David Livingstone. David Livingstone alizaliwa tarehe 19 Machi ya mwaka 1813 na kufariki tarehe 4 Mei ya mwaka 1873. Alikuwa mmishonari na mpelelezi kutoka Uskoti katika Afrika ya Kusini na Kati. Alijulikana kwa jitihada zake za kupambana na biashara ya utumwa na safari za katika ya Afrika ya Kusini, Tanganyika hadi Kongo. Livingstone alizaliwa katika Uskoti katika familia ya Wakristo. Tangu umri wa miaka 10 alifanya kazi katika kiwanda cha nguo pamoja na kuwa mwanafunzi wa shule. Baadaye alisoma tiba na theolojia kwenye chuo kikuu cha Glasgow, mishonari katika Afrika ya Kusini. Mwaka 1840 alijiunga na shirika la misheni la London LMS, akatumwa Afrika Kusini. Mwaka 1841 alifika katika kituo cha Kulmani. Kutoka hapa alipewa kazi ya kuanzisha kazi mpya kaskazini ya hapo, akaunda vituo vya Mabosta na Tushnane. Mwaka 1844 akamwoa Mary Moffat, binti wa mishonari mwenzake Robert Moffat. Aliendelea kupeleleza maeneo ya ndani ya bara lisiyojulikana bado na wazungu, akijaribu kujenga uhusiano mwema na viongozi wazawa na kuandaa kazi ya misheni kati yao. Mwaka 1849 alivuka jangwa la Kalahari hadi kufika Ziwa Ngami pamoja na mke na watoto wake. Alimtembelea Chifu Sebutuane wa Waswana. Akaendelea mwaka 1851 hadi mto Zambezi. Alikutana na makaburu walioelekea kaskazini wakitaka kuepuka na utawala wa Uingereza katika Afrika ya Kusini. Makaburu hawa waliona misheni kati ya Waafrika kuwa hatari, wakamtishia Livingstone, hata mwishowe walichoma kituo na nyumba yake. Safari za kuvuka Afrika, Livingstone alitafuta njia ya usafiri kati ya eneo la Waswana na pwani ya Afrika ya Magharibi. Hivyo akaanza safari kubwa iliyompeleka hadi Rwanda, Angola. Aliporudi alikuwa mzungu wa kwanza kuona maporomoko ya Victoria Falls mwaka 1855. Mwaka uliofuata alifika Msumbiji alipokuta meli iliyompeleka hadi Uingereza. Livingstone alipokewa kama shujaa kwa sababu taarifa zake zilisababisha kuchorwa upya kwa ramani za Afrika. Alipata sifa nyingi kama mtaalamu wa jiografia na mpelelezi. Kitabu chake cha Missionary Traveler and Searches in South Africa kilisifiwa kote. Serikali ya Uingereza ilimpa cheo cha konsuli katika nchi ya Msumbiji. Akarudi Afrika. Hapo akajaribu kufata mwendo wa mto Zambezi kutoka mdomo wake, akafika kwenye mto Shire na ziwa Nyasa. Safari zilizofuata mwaka 1866 zikampeleka hadi ziwa Tanganyika. Mwaka 1870 alielekea magharibi kutoka Ujiji, alifika mto Luaba katika nchi ya Kongo. Aliporudi Ujiji alikutana na Mwamerika Henry Morton Stanley aliyeongoza msafara wa kumwokoa Livingstone, lakini hali halisi Stanley alihitaji msaada na Livingstone aliweza kumsaidia kupitia marafiki zake wazalendo. Safari yake ya mwisho ililenga kugundua chanzo cha mto Naili. Hapo Livingstone aliaga dunia mnamo tarehe 30 Aprili ya mwaka 1873 katika kijiji cha Chitambo, Zambia. Watumishi wake chini ya uongozi wa Miao Susi walizika moyo wake pale pale, wakakausha maiti yake, wakaibeba hadi Bagamoyo iliposafirishwa kwenye meli hadi Uingereza na kuzikwa London katika kanisa la Westminster Abbey tarehe 18 Aprili ya mwaka 1874. Livingstone aliona mengi, lakini hasa alishtuka juu ya kiwango kikubwa cha biashara ya utumwa alichoona katika nchi nyingi za Afrika ya Kati. Alikuta vijiji vilichomwa, maiti za watu waliochinjwa, misafara ya watumwa na masoko ambako watu waliuzwa.
Aliona pia ya kwamba mahali pengi watawala wake walitegemea mapato kutokana na biashara hiyo mbaya. Hapo alipata wazo alilotangaza katika vitabu vyake la kuwa Afrika yahitaji mabadiliko yanayoweza kufikiwa kwa kusambaza Ukristo, biashara na maendeleo, Christianity Commerce Civilization. Aliamini ya kwamba Ukristo utavusha mipaka ya makabila na kujenga uhusiano mpya kati ya Waafrika na biashara italeta aina mpya ya utajiri wa kuondoa utegemezi wa mapato ya utumwa na maendeleo kwa ujumla yangeboresha maisha ya watu. Livingstone alipingwa mara nyingi kwa ujumbe huu kwa sababu hali halisi jitihada zake zilisaidia kukandamiza utumwa, lakini ziliweka pia misingi kwa ajili ya ukoloni uliofuata baadaye. Hii ndiyo historia ya David Livingstone ambaye aliyetokomeza utumwa ila aliyesafisha njia njema kabisa kwa ajili ya ukoloni kufika Afrika. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN